Kuangalia mapigo ya moyo hamna, joto imo,
Kwa hiyo moyoni mwako unashuhudiwa kwamba huyu hajafa.
Hajafa. Mimi naenda kumpeleka kwa mkani saa hizi. Mkani kila siku anasema tunafufua wafu, alafu aache ashindwe kufufua mtoto wangu. Mbona ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nampeleka kwa mkani.
Pole sana.
Nimerudi na maiti nimekaa nayo ndani. Mtoto tumbo linaunguruma la njaa. Nawaambia watu, huyu mtoto tumbo linaunguruma la njaa, mwanangu hajafa, mnisaidie. Wanasema wewe umechanganyikiwa. Nilijaribu kukaa mtoto muda wote tumbo linaunguruma la njaa. Linalia tumbo la njaa. Nasema jamani, mtoto huyu tumbo linaunguruma. Ndugu wenyewe wanasema wifu umechanganyikiwa. Nasema sijachanganyikiwa, nina akili timamu, mtoto hajafa. Mtoto wa moto, mtoto shingo inaenda huko. Wakasema huyu mtoto hata kama amekufa asubuhi tunazika leo leo kwa sababu ameungua. Nikasema huyu mtoto mnazika mzima. Mwanangu anajua alizikwa mzima.
Basi basi basi.
Kuna watu wanazikwa wakiwa hawajafa. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kama kuna wizi katika ulimwengu wa damu na nyama, kuna wizi katika ulimwengu wa roho. Yohana 10:10 anasema shetani haji ila kuiba, kuchinja, kuua na kuharibu. Biblia inasema katika Yohana 10:10 anasema na mimi, tazama mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Alafu katika Yoeli 2:25 anasema vyote vilivyoliwa na parare na madumadu, yani vilivyoibiwa na parare na madumadu vitarejeshwa.
Mimi dhehebu langu ni Roman Katoliki. Nilikuwa tuna shauri na wenzangu, uzima hauna dhehebu, hauna dhehebu, lazima watu kulitambua.
Mafundisho ya mtumishi huyu yamebadilisha historia za maisha ya watu wengi. Tumeona wasioona wakiona, viwete na wasiotembea kurudishiwa haki yao ya kutembea, wenye virusi vya ukimwi na ukimwi wamepokea uponyaji, wenye matatizo ya pumu, homa ya ini na walioonewa na shetani katika maeneo mbalimbali kama vile uchumi, kuonewa na mapepo wamefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu unufaike na mafundisho yake na maombezi yenye kuleta majibu chanya juu ya haja ya moyo wako. Yesu anaweza kutenda. Huduma zote ni bure kabisa. Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, tukiwa na imani ya kiasi cha punje ya haradali halitakuwepo jambo lisilowezekana kwetu. Msingi wa agizo letu ni katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 hadi wa 8 kwamba hubirini ya kuwa ufalme umekaribia, ponyeni wagonjwa, takaseni wakoma, toeni pepo, fufueni wafu. Yote hayo ni bure kwa kuwa Biblia inasema mmepewa bure nanyi toeni bure.
Mimi nimezaliwa kwenye Uislamu upande wa baba kwa mama, na nimekulia kwenye Uislamu na nimesomeshwa nikaujua Uislamu. Kama mimi ni Muislamu na tatizo, nishaombewa sana, shafanyiwa maombi sana, shafanyiwa dua sana, ni kwa na mashehe maostazi, sio mara moja, mara nyingi mno, lakini sikuwahi kupata nafuu. Yaani mwendo ni ule ule. Unaona mtu anamchukia naombea Mkristo, ni makafiri hawana maana, makafiri hao dini zao zinaendesha tu kibiashara, wapo tu kwa ajili ya maslahi yao. Lakini kwa sababu kama mtu anauma anaombewa anapona, wewe mbona umwombee mtu ana mapepo, mbona umwombee mapepo ukatoa? Manake mimi nina mapepo, huyo ameniombea, huyo unasema kafiri kaniombea kanitoa mapepo. Wewe unasema wenye dini ya kweli, mbona umwombee uniombee ukanitoa mapepo? Na ninahangaika usiku na mchana huko na huko. Kule wanakosema hao ndo wabaya, hao wanaenda wanaombea wanatolewa. Sasa huo ndo, hiyo ndo dini ya kweli. Kwa sababu manake ili kuwa na imani, manake lazima ufanye kitu kwa Roho Mtakatifu, yani ufanye kitu ambacho Mwenyezi Mungu vile anavyotaka. Manake ukifanya kitu kwa Roho Mtakatifu hakuna kinachoshindikana.
Yes.
Hivi ninavyoongea naye hapa, yani niko vizuri kabisa. Yale maajabu niliyoona siku ile pale siku ya Jumapili sijawahi kuona toka nimezaliwa kabisa katika maisha yangu, ni mara ya kwanza.
Yaani miguu ilikuwa inauma na ilikuwa inavimba. Lakini baada ya kujisalimisha kwa Yesu kupitia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane wa Forward in Faith, sasa hivi miguu yangu imepona kabisa, niko safi. Ndio maana hata viatu navaa. Maana mara kwanza hata viatu nilikuwa siwezi kuvaa.
Kwa ujumla huyu mzee alipokuwa anatoka hapa, kwa kweli ilikuwa hali yake ngumu. Huu mguu alikuwa anashindwa kutembea, yani alikuwa anavuta kuvuta, lakini sasa hivi anapotembea na ananyenyua.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuinua mkono.
Huko vizuri Nikainua mkono kabisa, hata nikatupa kitu, maana nilikuwa nashindwa kabisa hata kitu.
Sio amini, na mimi nilikuwemo. Nilikuwa naona kama wanatengeneza watu, labda watu wanaambizana kwamba kaseme hivi, kaseme mimi nilikuwa naumwa, kaseme mimi sijui nilidondoka. Nilikuwa naamini hata mimi hivyo.
Nilikuwa nahisi kabisa kwamba watu wanaact, lakini kwa sababu yule aliyopata lile jambo ni dada yangu kabisa na historia naifahamu. Kwa hiyo na mimi nimekuja kukubali sasa na nikiri kwamba kumbe hawatengenezi ni kweli, kwa sababu ile historia mwenyewe naifahamu.
Shalom shalom, watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Edaya Gotad Nyalusi kutoka kanisa la Forward in Faith lililopo mjini Makambako nyuma ya TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Tupo na mama mmoja tumemtembelea nyumbani kwake ambaye amesumbuka sehemu nyingi. Twende tukamsikilize moja kwa moja.
Habari ya muda na wakati kama huu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa muda na wakati kama huu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu katika jina la Bwana. Ni siku nyingine tena ambapo nipo na dada yangu, atajitambulisha yeye ni nani na kitu gani ambacho ametendewa na Mwenyezi Mungu. Naitwa Regina Mloe. Dada, unaitwa nani?
Agnes Mwalongo.
Okay, nataka kujua ni kitu gani ambacho umetendewa. Okay, before ya kutendewa ni mapito gani ambayo umeyapitia haswa, changamoto gani ambazo umezipitia kuweza kufika hapa kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane?
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Amina.
Nilikuja hapa nikiwa na tatizo la uvimbe wa tumbo. Nilipofika hapa mtumishi aliniombea. Alivyoniombea nikaendelea kushika imani ile kama alivyoniambia, upokee kwa imani, anavyosema matatizo yako yamekwisha, uamini kuwa yamekwisha.
Okay.
Hivyo nilipokea kwa imani, nikaondoka na imani ya kuwa mimi ni mzima.
Okay, amina. Mtumishi wa Mungu, ni huo uvimbe umekusumbua kwa muda gani?
Uvimbe ulinianza kama mwezi wa 11. Ulinianza muda mrefu.
Okay, muda gani? Toka kipindi gani?
Toka mwezi wa 10 nilikuwa najisikia tu maumivu, ila nikawa sijaenda kupima hospitalini.
Okay, mwezi wa 10, maana yake ni mwaka jana, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay. Ukachukua jukumu gani?
Nilipokuwa najisikia hivyo, nikafika siku nikaenda hospitalini, dispensary, nikaenda kupima, nikaambiwa nina tatizo kubwa.
Ndio.
Inabidi uende hospitali kubwa kubwa. Nilivyoambiwa hivyo nikaenda Ikelu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoenda Ikelu nikaenda kuambiwa nina uvimbe upande wa kulia.
Okay.
Basi nilipofika kule wakanipa dawa, nikaendelea kutumia zile dawa. Nikatumia ile dawa ile dozi mpaka nikamaliza. Lakini nilipomaliza ile dozi nikaona mabadiliko yale siyaoni. Yaani bado nikawa naendelea kutaabika hivyo hivyo.
Okay.
Basi nikampigia dokta nikasema mbona dozi ndo leo nimemaliza lakini ule maumivu bado yanaendelea, kwa sababu nilikuwa na namba yake. Akaniambia unajisikiaje? Nikasema mimi naona uvimbe kama kitu kinatembea, kipo kama jiwe kinatembea, mara uone kimekuja kimekaba kifuani, mara uone kipo hapa kwenye kiuno, mara kipo mgongoni.
Okay.
Wakati mwingine siwezi hata kukaa, kiuno kinauma, na hapa mgongoni nakuta panauma, nashindwa kukaa.
Okay.
Akaniambia hayo ni maumivu tu yanatembea. Sasa mimi nikajiuliza maumivu gani yanayotembea kama kitu kipo kama jiwe kinazunguka, mara kiwe kimekaa hapa, mara kije kikabe huku.
Okay.
Yeye akaniambia tu ni maumivu yanatembea. Sasa kwa sababu nikawa natamani sana, wakati mwingine roho inaniambia nenda kanisani. Nikamwambiaga jirani yangu mmoja vinabidi niende kanisani, kuna kanisa moja nimelisikia kwenye REDIO. Ndio mwenzangu akaniambia hilo kanisa umesema umesikia anaombea watu sana, kuna miujiza, ni mchungaji wetu. Lini pale aliponya watoto walitoka sijui kijiji gani, walifika pale walikuwa na mapepo yalilipuka, walipona watoto wawili, watoto wa mtu mmoja. Nikamwambia mume wangu mi leo nataka niende kwenye kanisa hilo wanalo nani kwenye REDIO. Yaani hapo nikafungulia siku hiyo nilivyoamka nikawasha REDIO tena, niliwahi kuamka kile kipindi nikawaza huwa wanafunguliaga usiku sana, ngoja saa 12 ile nikawasha.
Ni saa 12 kamili.
Nilivyowasha nikawa nakuta walishaanza muda ndo wanamalizia. Wapo kwenye ushuhuda, ndo nikasema mimi leo nataka niende kanisa hili. Akaniambia wewe si ulishaenda umesema kanisa hilo lina miujiza. Nikasema alosema lina miujiza sio lenyewe, ili inaonekana ni lingine ila sijui liko wapi. Nikasikiliza, akasema msikilize, nikasikiliza nikakuta ndo anasema TANESCO. Ndo nikaja kufuatilia hadi hapo TANESCO. Nikaulizia, nikaonyeshwa, nikafika hapo, nikaombewa, Mungu akanisaidia nikapokea uzima. Sema hamna, ila mimi namshukuru Mungu nimepona kwa maombi. Akaniuliza umeenda kupona kwa maombi wapi? Charismatic, maana mimi ni Mromani.
Ndio.
Nikasema kuna kanisa nimeenda, nikamuelezea.
Akasema hilo kanisa liko wapi ambalo lipo hivyo? Nikasema kuna kanisa lipo sehemu fulani hivi.
Nyuma ya TANESCO forward.
Nikamuelezea majina si ya juu ya kanisa bado. Nikamuelezea, akasema basi huko ni kwa ajabu kama Mungu amekuponya huko. Na mimi kuna ndugu yangu, nikamwambia ingewezekana ingekuwa jirani tungesema aende.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kupitia kanisa hili nimepokea uponyaji mkubwa sana.
Hivi ndivyo Mungu anavyozidi kumtumia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, mtumishi aliyepata kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe tunakukaribisha katika kanisa la Forward in Faith lililopo mjini Makambako nyuma ya TANESCO.